Familia 30 katika kijiji cha Kamuthi huko Kahawa West hapa Nairobi zinalilia haki baada ya wahuni kuwavamia na kuharibu mali katika shamba lao na kulazimisha familia hizo kuhama. Baadhi ya familia zikidai kurithi ardhi hiyo kutoka kwa wazee wao miaka ya 90. Franklin Wala ana maelezo zaidi.
Ilikuwa ni usiku tulivu Jumapili katika kijiji cha Kamuthi huko Kahawa West, Nairobi, kabla ya kizaazaa kuzuka na kusambaratisha hali hiyo ghafla. Wenyeji walipokuwa wamelala, wahuni walifika kwa fujo na kuanza kuharibu mali yao kabla ya kuteketeza nyumba kadhaa na kusababisha familia 30 kubaki bila makao. Yadaiwa wahuni hao waliletwa hapa na lori na walikuwa zaidi ya 50 wakiwa wamejihami kwa mafuta ya petroli na vifaa butu. Uharibifu huo wa mali ni dhahiri.
Wakimaliza kubomoa wanamwagilia vitu zote mafuta, ndio wanazipasha moto.
Familia ya Njunge Nduati inadai imekuwa ikiishi kwenye ardhi hiyo kuanzia mwaka wa 1997 na wanadai kurithi kipande cha ardhi hiyo kutoka kwa babu yao mwaka huo.
Mimi bibi yangu alikuwa mjamzito kutoka Saturday, hata alipata mtoto hiyo usiku, ndio tuliweza kumpeleka hospitali kwa juu ilienda ikawa emergency. Walikuwa wanataka kuchomea huyo bibi kwa nyumba.
Familia zilizoathirika zinasema walifika kituoni Maziwa kupiga ripoti lakini hawakupata usaidizi.
Uliza kama koti inaweza tusaidia, tukue hapo tena, tukuje hapo kotini ndio tujue hii jambo linaenda aje.
Mimi najua kama kulikuwa na court order ile halali, wangekuwa hawa family wamestakiwa kotini, wakaenda wakafanya kesi, kesi kuisha, wakaandikiwa nini ruling. Sasa kulingana hivyo kuja edo hata kotini, hakuna mtu amekanyaga kotini. Sasa hiyo ndio niko na furuvia Kenya yote na serikali yote, ati hapo hakuna kotini kumeendwa, na hii ni maradi giraba.
Ndokire 1997.
Nilikuja hapa mwaka wa 1997 na sijawahi kuona kitu kama hii kuanzia wakati huo. Niko na makaratasi yote inaonyesha shamba ni ya mume wangu ambaye alikufa.
Ĩrahanire ta ĩmwe ta no document ikuo.
Familia zilizoathirika zipo mbioni kuhama na kutafuta sehemu mbadala za kuishi, huku polisi kituoni Kasarani wakisema wanaendesha uchunguzi dhidi ya uvamizi huo. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.